Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwanza kabisa, wakati niko na kurugenzi juu pale nikasema kwamba kwangu mimi huu ni wakati sahihi sana. Na moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kufanya ni kama hichi, kutumia nafasi yangu ya kimuziki kuwaelimisha vijana wenzangu katika njia zilizokuwa chanya. Unapoenda kumuelimisha mtu, hii swala sio kuwasii wao tu, kujisii na mimi pia. Yaani tuambiane sisi katika dini yetu tunaambiwa, mimi ni Muislamu, naambiwa kwamba usijifanye unamuelekeza mwenzako kabla wewe hujajielekeza kwanza. Kwa hii ni wakati sahihi na huu ni wakati sahihi na hii ni nafasi sahihi ya kujihusia mimi na kuwahusia vijana wenzangu, mashabiki zangu kwamba tukitumia njia iliyokuwa sahihi itatusaidia. Mfano mmoja tu, mimi nilikuwa nimekaa hapa nafikiria, nasema na siku zote nawazaga. Walikuwa wanasema hapa kuhusiana na kondomu za kike kukuadimu. Siamini mimi ikawa ni chanzo cha labda maambukizo mapya kuja au tukashindwa kudhibiti, kwa sababu kwani wanatakiwa wavae wote wawili, mmoja akivaa inatosha. Na maana angeweza kuvaa mwanaume bila mwanamke kuvaa. Lakini kingine, dada zangu, wajiulize swali moja. Kiukweli sisi wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kulazimisha. Yaani unataka mtu, yani wewe mtu asivae kinga. Sisi wanaume ndio tunaongoza. Ila jiulize tu katika kichwa chako, kwa nini anakulazimisha? Ukiona anakulazimisha na kukushawishi, hana nia nzuri na wewe. Kwa sababu kama hujajiandaa kupata mtoto, ina maana anataka kukulazimisha upate mtoto kilazima. Pili, kama anakataa yeye kutumia kinga, ina maana ana nia yake nyingine tofauti anakufanyia kwa kusudi. Wakati mwingine tutumie tu akili za kuzaliwa. Na mimi naamini kabisa wanawake wakitusaidia kuweka misimamo kama haiwezekani, haitowezekana. Maneno yangu mimi hayo.